Karibu sana kwenye tetesi za soka, langu jina Ali Swaleh Mshana, hii ni Talent Media. Tuanzie na taarifa kutoka City. Manchester City tunaambiwa bado wanamtaka winga wa Brazil Rodrygo mwenye umri wa miaka 24 ambaye Real Madrid wamemwekea thamani ya takriban euro 69.3 milioni. Lakini hata hivyo Arsenal pia wanamnyatia Rodrygo, huku Liverpool nao wakionyesha nia kwa kuwa wanatafuta mbadala wa mshambuliaji wa Colombia Luis Diaz mwenye umri wa miaka 28 aliyehamia Bayern Munich mapema majira ya kiangazi. Lakini Jose Mourinho ni miongoni mwa wanaoweza kupewa kazi ya kuinoa Nottingham Forest endapo Nuno Espirito Santo atafutwa kazi. Lakini Aston Villa wanaonekana kukosa fursa ya kumsajili mshambuliaji wa Senegal Nicolas Jackson ambaye ana umri wa miaka 24 kutokana na thamani ya Chelsea ya euro milioni 70 kuwa kikwazo. Lakini Real Madrid wanamfuatilia kiungo wa Uingereza Adam Wharton mwenye umri wa miaka 21 akiwa ametokea pale Crystal Palace. Kipa wa kimataifa wa Cameroon Andre Onana ambaye ana umri wa miaka 29 anatarajiwa kubaki Manchester United licha ya kuwepo kwa sintofahamu kuhusu mustakabali wake na uvumi kwamba klabu inaweza kuhamia kwa kipa wa Royal Antwerp Senne, raia wa Ubelgiji mwenye umri wa miaka 23. Lakini Antwerp wanataka karibu euro milioni 17 kwa Lammens ambaye bado hajachezea timu ya taifa ya wakubwa ya Ubelgiji. Lakini Tottenham nao wako tayari kutoa ofa iliyoboreshwa ya zaidi ya euro milioni 60 kwa ajili ya kumnasa winga wa Brazil Savinho mwenye umri wa miaka 21 kutoka Manchester City. Lakini West Ham wamewasilisha ofa kwa Monaco kwa ajili ya Magassa mwenye umri wa miaka 21 na wanahitaji kukamilisha dili la kiungo huyo wa timu ya taifa ya vijana ya Ufaransa chini ya miaka 21. Lakini hata hivyo Monaco wamekataa ofa ya awali yenye thamani ya takriban euro milioni 14 pamoja na nyongeza ya euro milioni 2.6, ingawa wanatarajia West Ham watarudi na ofa mpya nzuri zaidi. Sasa Everton nao wamewasiliana na Villarreal kuhusu uwezekano wa kumsajili mshambuliaji wa Cameroon Etta Eyong mwenye umri wa miaka 21.